It's Monday once again, ladies and gentlemen. Allow me to introduce you our Man Crush Monday for the week, and this goes to VICENT KIGOSI.
Sikiliza mwanamke, yaani nikirudi tu nyumbani uwe tayari ushaitoa hiyo mimba.
Nimekuelewa mume wangu.
Sasa wewe jifanye jeuri, alafu siitoe hiyo mimba. Nitakufundisha adabu yako. Pumbavu wewe.
VICENT KIGOSI maarufu kama Ray ni mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania. Born in May 16 mwaka 1980. He is a Tanzanian actor, producer and director based in Dar es Salaam City, Tanzania. And officially Ray alianza safari yake ya uigizaji mwaka 2000 kupitia vipindi tofauti tofauti vya television. And it's wide open kwamba huwezi kuzungumzia filamu Bongo bila kutaja baadhi ya majina ya wasanii, and Ray is one of them. You speak of Tanzanian film industry, unawazungumzia wasanii kama Ray kwa sababu ndo watu ambao wamekuza tasnia ya filamu in Tanzania. But also Ray ni miongoni mwa waigizaji bora wa kiume in Tanzania, wamefanya mengi mazuri na makubwa kwenye tasnia ya uigizaji, ikiwa ni pamoja na kuigiza filamu nyingi sana pamoja na wasanii tofauti tofauti. Ray pia ni miongoni mwa wasanii walioanza uigizaji kwenye makundi kama Kaole Sanaa Group, akiwa pamoja na waigizaji wengine kama Johari pamoja na marehemu Steven Kanumba, ambapo walianza kuigiza kwenye tamthilia tofauti tofauti, and later on Ray aliingia rasmi kwenye movie industry ambapo ameigiza filamu kama Shakira, The Cold War, Yellow Banana, Behind the Scene, Fair Decision, Johari and many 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 more. And speaking of filamu kama Johari, ndo filamu ambayo iliweza kuwatambulisha vizuri kwenye tasnia ya filamu Tanzania, na wazungumzia Ray Kanumba pamoja na Johari ambao ndo walioigiza filamu hiyo ya Johari.
Sasa vipi kuhusu ile jibu langu? Maana umekaa kimya Johari, alafu mimi nazidi kuteseka juu yako. Tafadhali nikubalie, nakupenda Johari.
Sikiliza Hans, na sababu kuu nne za kukataa. Moja, hatulandani. Pili, hujanivutia. Tatu, huniwezi. Nne, bado nasoma. Hivyo basi sikuhitaji.
Sasa wote bado wanafunzi Johari, ndio maana na
Hans, nimesema sikuhitaji.
Nakupenda sana Johari. Ninakuhitaji.
Cheki. Nahitaji penzi lako la dhati kutoka moyoni na si pesa zako. Na thamani ya penzi langu katu haitolingana na hizo pesa.
Ni kweli kabisa mabiba wangu unachokizungumza. Kweli kabisa. Hata mimi penzi langu kwako lipo kwa ajili ya pesa, bali ni upendo wa dhati uliojengeka baina yangu na ya kwako. Johari, nakupenda sana, kwani utakunielewa?
Lakini mbali na kufeli kidato cha 4, Ray aliweza kuamini kwenye kipaji chake cha uigizaji na kukifanyia kazi bila kujali changamoto alizokuwa akizipitia, and until today anatambulika as one of the best male actor in Tanzania. Kupitia uigizaji, Ray alifanikiwa kuwatengeneza mashabiki zake kumwamini na kumsapoti kwenye kazi zake mpaka kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali na hata kushinda baadhi ya tuzo kubwa kama Tanzania People's Choice Awards, Zanzibar International Film Awards na zingine kibao. Baada ya kupata mafanikio makubwa, later on Ray realized kwamba mtaani kuna vipaji vingi anavyoweza kuvisaidia na kuvikuza, but also aligundua uhitaji wa kukuza tasnia ya filamu Tanzania, and that's when aliamua kuungana na Johari na kuanzisha kampuni ya RJ Company inayosimamia utengenezaji na usambazaji wa filamu in Tanzania, ambayo kwa namna moja ama nyingine ina mchango mkubwa sana kwenye kukuza industry ya filamu kibongobongo. Ray ameweza kuwa mfano kwa vijana wengi wenye ndoto za kuja kuwa waigizaji bora kupitia kazi zake za sanaa, especially kwenye upande wa uigizaji. Na kupitia mchango wake kwenye tasnia ya filamu, we appreciate na tuna support kazi zake na tunatambua juhudi zake in the film scene hapa Tanzania, and of course tunatarajia mengi mazuri zaidi kutoka kwa Ray. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.